Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na part 2 ya Nabii Allah Lut alayhi salatu wassalam, ili tupate kufika katika malengo ambayo kwamba ya mazingatio tunayohitaji. Ulinganizi wake watatu ambao alioulingania ni pale alipolingania kuambia watu wake, wacheni machafu munaoyafanya. Wale watu wakaanza kumfanyia istihzai Nabii Allah Lut alayhi salatu wassalam. Walianza kumfanyia istighfaf Nabii Allah Lut alayhi salatu wassalam. Na Qur'ani yatupa mwelekeo huo. Wakati Lut akiwaambia haya machafu munaoyafanya hayapendezi kwa Allah na hayajajanguliapo na watu kabla yenu kuyafanya, wakawa wanasema akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun qalu awalam nanhaka anil alamin qalu la in lam tantahi ya Lutu latakunanna minal mukhrajin i'tina bi'adhabillahi in kunta minas sadiqin. Hizi ni aya ambazo kwamba ziko sura tofauti tofauti, na aya hizi zaonyesha zile istizai ambazo kwamba walizokuwa nazo watu wa Lut wakati walipolinganiwa na Lut. Kwanza wakawa wanajitangazia wao kwamba haya wanaoyafanya hawakuyafanya kwa njia ya haya, wala hawakuyafanya kwa njia ya ghafla au kwa siri, bali wameyafanya waziwazi na hawajali chochote, na wameyafanya waziwazi na hawajui, hawataki kuambiwa ni batil wala ni lolote. Wakawa wanarejesha istighfaf kwa Nabii Allah Lut na istihza kwa yale ambayo kwamba wanayafanya wao, na kwa kujitangazia Lut ni kwamba eti ajifanya yeye ni tahara. Haya ndio tulionayo mpaka leo. Ukiwaambia wale ambao kwamba ni wenye kufanya mapenzi nyuma ya maumbile, yani kinyume nyume, wao kuambia istihza zao, sema na wewe kama wataka nikupe tu, haina haja uende mbio huko na kule, wajifanya mwema sana. Ndio alioambiwa Nabii Allah Lut, akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Ama watakwambia unayataka, lakini utafuta njia ya kuingilia. Haina haja utafute njia ya kuingilia mahali ambapo kwamba unapotaka wewe, sema waziwazi. Ni watu wanakajeli sana, ni watu ambao kwamba katika jamii zetu wamekuwa ni wingi ya jamaa, ni watu ambao kwamba leo watumia kila hila na pesa zao kupoteza vizazi ambavyo kwamba tulivyonavyo, watoto tulionao. Ni watu ambao kwamba leo wamepewa pawa na wanasema lile wanalotaka. Usione ajabu ya kwamba waingia barabarani, haki yetu, haki yetu, haki yetu. La, bali wakuambia wazi wazi, utanifanyaje? Hata akiwe kwa Amerika, wewe uko hapa, ukimtukana basi wewe una hatia, una jawabu la kujibu kwa nini ukanitukana. Akiinua simu yake moja, basi unakuja kushikwa, kwa sababu ni watu ambao wamepewa kipaumbele katika jamii yetu ya kileo. Kwa hivyo ni watu wenye istizai, ni watu wenye istighfafu, ni watu ambao kwamba wana maneno ya kajeli sana, na twayaona na twawaona vile hali zao walivyo. Leo imefika hadi mpaka jamii ikiwa yataka kukorofishana na mwendani wake, yule ambaye kwamba mfano ni mwanamke kwa mwanamke wanakorofishana, utapata baadhi ya wanawake huenda kuwatafuta hawa ambao kwamba wanafanya mapenzi kinyume cha maumbile, kwamba ndiye mtetezi wa kumkorofisha mwendani wake. Basi hapo kutamwagwa matusi tu hapo.
Kutamwagwa matusi kwa sababu ni watu ambao kwamba wana istihzai nyingi, ni watu ambao kwamba wana matusi mingi, ni watu ambao kwamba wanajifanya wao ni watu special kwa matusi. Tutahadharini na watu kama hawa, kwa sababu walianza toka enzi wakimwambia Nabii Allah Lut alayhi salatu wasalam na kuambia watu wao, akhrijuhum min qaryatikum, toeni huyu bwana katika kijiji chenu, mtoeni katika kijiji chenu, innahum unasun yatatahharun, ni watu ambao kwamba wajifanya ni wasafi. Sasa Nabii Allah Lut alayhi salatu wasalam alipokuwa akiambiwa maneno yale ya kajeli, maneno yale ya matusi, mawqif yake min sududihim wa aradhihim, akawa analeta tamathul ya inkar kwa yale ambayo kwamba wanaomwambia, kuchukia yale ambayo kwamba anawaambiwa na kwa yale ambayo kwamba wanaoyafanya wale mabwana. Akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Nabii Allah Lut alayhi salatu wassalam kuchukia kwake na kuudhika kwake na yale ambayo kwamba anayoambiwa, akawa anasema qala inni li'amalikum minal qalin. Kisha akirudi akimwomba Allah jalla jalalu, rabbi najini wa ahli mimma ya'malun, nimejivua na yale ambayo kwamba mnayofanya, ewe Mola niokoe na haya hawa mabwana wanayoyafanya. Ni watu ambao kwamba hawataki kusikia lugha, ni watu ambao kwamba wamezama katika maovu, na hata wakaelezwa wao waona ya kwamba watolewa katika starehe, wapokonywa tonge mdomoni, waondoshwa katika yale ambayo kwamba yanawapa raha katika maisha yao. Akhriju min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Tena ilifika hadi mpaka wakisema itina bi'adhabi llahi in kunta minas sadiqin. Watu wameambia basi hatuwezi kuyawacha haya sisi, ukitaka tulete hata adhabu, ukitaka tulete hata adhabu sisi, lakini tuko wima na haya ambayo kwamba tunayafanya. Ndio tunayaona leo, tunayaona leo. Hata mkikatazwa, koti ikatoa judgment kwamba halipo, kwamba sisi mtatukataza kwenye koti tu, lakini huku nyuma ya pazia sisi tutayafanya tunayoyataka. Tena wengine wamekosa mpaka adabu, mpaka adabu. Mtu akimwambia, niwahi kusikia siku moja mmoja asema ya kwamba wahangaika na maisha na ofisi yako umeikalia, utajiri umeukalia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wahangaika na maisha ya dunia kwamba walia hauna pesa, hauna kula, hali ya kuwa utajiri umeukalia kwenye kiti. Labda itakuwa imefahamika. Ni watu ambao kwamba tunao katika jamii zetu hutoa maneno kama haya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alikisema katika Al-Qur'anul Karim, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadi min alalamin. Ni uchafu, kisha wewe wasifia huku ni utajiri. Mungu asema ni machafu hajawahi kuletwa na kufanywa na mtu yoyote, kisha wewe huku unakuja kutuambia ni utajiri. Eti utajiri wako umekalia kitako chako ndio utajiri wako, ndio ofisi yako. Subhanallah, jamaa muna kajeli nyinyi wenye kufanya mapenzi kwa jinsia kinyume cha maumbile, muna kajeli kweli. Walianza mababu zenu mpaka leo muna kajeli, lakini kilichowafika mababu zenu kitawafata. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, kwa sababu Hatujakufa, tuna watoto, ahifadhi kizazi chetu. Na upotevu umekuwa mwingi, upotevu umekuwa wa kupendukia, hasatan hawa ambao wanaoigiza tabia za kaumu Lut ni watu ambao kwamba wana mikakati ya kupoteza jamii, wana mikakati ya kupoteza umma. Kwa hivyo ni kuomba dua tu kwa Allah Jalla Jalalu, Mwenyezi Mungu kihifadhi kizazi chetu. Ndio Nabii Allah Lut akasema, Rabbi najini wa ahli mimma ya'malun, Mola niokoe mimi na watu wangu kwa yale ambayo kwamba wanayoyafanya. Na sisi yahitajika dua hii ni tuwe ni wenye kuikariri, Rabbi najina wa ahlana, au Rabbi najini wa ahli mimma ya'malun. Mwenyezi Mungu utuokoe, niokoe, uokoe familia yetu kwa haya wanaoyafanya. Wakiambiwa hawataki kusikia la muadhini wala la mteka maji kisimani wala la mvunja kuni, wao wako pale pale wima. Mtatuambia nini? Haki zetu, haki zetu, haki zetu. Wataka haki zetu. Haki gani? Wataka kuinamishwa haki yako, wataka kuinamishwa. Subhanallah, mume wamuinamisha mume mwenzako, wasikia raha kuinamishwa na kuparagwa na mume mwenzako. Toba, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Panapoelekewa ni mabaya sana. Inshallah kisa kitaendelea kutupa ibra na mazingatiwa, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba tulionayo na ni kisa kirefu na chafaa kielezwe kisa hiki kwa urefu mpaka zile ahkam za wenye kufanya tabia hizi, kwa sababu ni wengi leo, ni wengi katika jamii yetu tunaowafahamu, waliobadilika matembezi, waliobadilika sauti, na kuna wengine bado wako ngangari, lakini kumbe ni maji ya tamu, kumbe ni papayu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Rabbi najina wa ahlana mimma ya'malun, Rabbi najini wa ahli mimma ya'malun. As'adallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.